Serikali kupitia Wizara ya Nishati imetenga kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 4 na milioni 400 katika mradi wa ujazilizi wa umeme vitongoji vya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma. Kauli hiyo imesemwa na msimamizi wa miradi ya wakala wa nishati vijijini kanda kusini Mhandisi Daniel Mwandupe akiwa kwenye ziara ya waziri wa nishati katika kijiji cha Mtakanini kata Msindo wilayani Namtumbo.
Na kwa wilaya ya Namtumbo kama wakala kupitia serikali na Wizara ya Nishati tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 4.4 kwa wilaya ya Namtumbo, na wilaya hii peke yake kwa kuanzia vimeshaingizwa kwenye mpango vitongoji 46. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu minne ijayo tutakuwa tumeshampata mkandarasi kwa ajili ya kuja kujazilizia kwenye hivyo vitongoji. Lakini hiyo haitoshi, tuna vitongoji zaidi ya 327 ndio vitakavyokuwa vimebaki kwa wilaya nzima. Vitongoji vyote 327 vya wilaya ya Namtumbo tumeshavichukua na vimeingizwa katika mradi mkubwa wa vitongoji ambao upo kwenye hatua za maandalizi, Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Kwa kumalizia, kuhusu swala ambalo limeibuliwa kama kero na Mheshimiwa Mbunge, nimeshirikiana na meneja wa TANESCO wa wilaya ili tuweze kuestablish maeneo ambayo yalilukwa ni taasisi za umma zinazotoa huduma kama shule, vituo vya afya na huduma za maji zilikuwa hazipo kwenye mpango unaoendelea. Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie yale maeneo tumeshayachukua na kama REA tulishayapa approval, na taarifa ambayo hana ni kwamba siku ya tarehe 20 mwezi Julai tumeshampa maeneo yote mkandarasi maelekezo kwa ajili ya kuyafikia.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa Namtumbo, mbunge wa jimbo hilo Vita Rashid Kawawa amesema asilimia kubwa ya wakazi wa Namtumbo ni wakulima, ili kukuza uchumi wanahitaji kuwa na umeme wa uhakika.
Mtufikirie kuongeza uwezo wa transformer ili sisi tuweze kuzalisha na kuprocess au na kusindika mazao yetu, kwa sababu mahindi tunapoenda kuyauza kama mahindi tunahamisha uchumi mwingine wa pumba zile. Pumba ni uchumi. Pumba zikibaki kwetu tutatengeneza chakula cha mifugo. Kwa hiyo tunaongeza thamani ya mapato yetu, lakini pia tunasaga unga, tutauza unga, tutaongeza thamani ya mahindi yetu. Kwa hiyo tunaomba sana serikali ituwekee, ituongezee, tuwekee huku transformer zenye nguvu ili wananchi wetu tunapozalisha mahindi yetu tuweze kuzalisha, tuongeze thamani ya mazao yetu.
Akizungumza na wananchi wa Mtakanini, waziri wa nishati January Makamba amesema lengo la serikali ni kuhakikisha vitongoji vyote nchini vinafikiwa na huduma ya umeme.
Na kwa sababu sisi kama serikali tunataka tutengeneze rekodi katika bara hili la Afrika kwamba tumeweza, wanasema universal electrification, nchi ya kwanza Afrika tuwe tumefikia vijiji vyote, vitongoji vyote, na hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo viongozi wangu, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, mheshimiwa madiwani, kwa mnazunguka huko mkiulizwa, semeni kabisa bila wasiwasi kwamba umeme utafika.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Mtakanini kata Msindo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa Ruvuma TV.